Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Anoga.
Mjomba nimemkuta mjomba Kisisina.
Hapana, ametoka kidogo kaelekea katika mihangaiko yake.
Sasa sijui itakuwaje.
Kwani kuna tatizo lolote labda?
Hapana. Hapana. Kuna maagizo nimepewa na chifu nije nimfikishie.
Haina shida, we niambie tu.
Bwana chifu anataka akuchumbie wewe. Sasa kwa kuwa mjomba yupo, acha mimi niende, akirudi tutamfikishia huo ujumbe.
Sawa, haina shida.
Mimi nakwenda.
Haya, karibu.
Sawa.
Mjomba.
Mama.
Mazungumzo naye kidogo.
Sawa sawa. Ndio mama.
Samahani mjomba.
Bila samani mama. Ndio.
Na maagizo kutoka kwa chifu, amemtuma mlinzi wake.
Amemwagiza mlinzi wake.
Ndio.
Chifu ana walinzi wengi na sijajua bado huyo mlinzi wake ni yupi, maana kuna Chuse, kuna Kalango, kuna Azimo na bado tu wako wengi pale. Ni nani ambaye alimwagiza hapo?
Yule mwenye glasi kichwani.
Sawa. Huyo nafikiri atakuwa Chuse huyo.
Ndio mjomba.
Sawa. Kuna nini?
Amekuja kuleta maagizo kwamba chifu anataka kunichumbia.
Unasema?
Ndio mjomba.
Sawa. Sasa kitu kimoja binti yangu. Wale ni walinzi sawa, ila hilo ni jambo la heri sawa, ila niache nitalifanyia kazi. Nitaenda kuonana na chifu alafu nitajua nini ambacho kinachoendelea. Sawa? Sawa.
Sawa mjomba.
Sawa mama.
Sawa mjomba.
Sawa, ondoa shaka mamangu.
Asante mjomba.
Sawa?
Sawa.
Ah, sawa. Acha kwanza niende kwenye mizunguko yangu hapa.
Sawa mjomba.
Sawa, taonana baadaye mama. Haya.
Usindile chifu.
Anoga, anoga.
Chifu, nimepata na mtihani mkubwa sana nyumbani kwangu. Chifu wangu, naomba unisaidie.
Faima, Faima usilie. Kuna nini Faima, niambie?
Chifu wangu mpendwa, naomba unisaidie chifu wangu.
Faima, kuna nini? Ah, sawa. Sasa usilie Faima. Sasa unalia, kuna nini Faima, niambie?
Chifu wangu mimi sijui kitu gani kilichonikuta. Chifu, mimi nimekaa naona kitu kimeshuka hapa pwa, kina kitambaa cheupe chifu, bonge la dude. Chifu, naomba unisaidie chifu wangu, nakuwa
Faima, unachokiongea unamaanisha umeota?
sijaota chifu, kile cha ukweli kabisa. Chifu wangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie mimi.
Ah, sawa. Chizala yupo yupo?
Hayupo chifu.
Chizala, Chizala, wapi Chizala?
Chifu, yani sina amani kabisa nyumbani kwangu. Vipi chifu? Tuondoke? Yaani chifu, wewe amini.
Usindile.
Anoga.
Mkuu, ule mzigo wako ulionituma nimeufikisha sehemu salama kama ulivyoniagiza. Lakini mkuu, kuna matatizo.
Matatizo.
Baada ya kufikisha ule mzigo, Faima alipata mshtuko na wasiwasi mkubwa, ikabidi aanze kukimbia. Na ndipo moja kwa moja nilipoona anaingia kwenye nyumba ya chifu.
Ilikuwaje baada ya kufika kwa chifu?
Baada ya hapo nikamwona chifu na Faima wakiwa wanaongea. Na muda kidogo nikamwona wamenyanyuka na chifu wakawa wanaelekea na nisijue wapi wanapoenda. Inabidi mimi niwafuatilie kwa nyuma ili nijue wapi wanapoelekea. Baada ya kufika mbele kidogo, chifu alipata na mshtuko, ikabidi asimame na kuona kwamba kama kuna kiumbe kinamsogelea, na ndipo alipotoa unga na kunipulizia. Alipotoa unga na kunipulizia, ndipo wote wawili wakaniona.
Nisikilize ndugu yangu. Yaani kuhusu hilo lililotokea, wewe usiwaze hata kidogo. Na usichoke kumfuatilia Faima. Kwa sababu amelianzisha, basi lazima alimalize. Na yeyote atakayeingilia hili swala, basi atalilipia. Sawa?
Sawa,
Kwa hiyo usiache wala usikome kumfuatilia. Fuatilia nyendo zake zote zile. Mimi shida yangu apate tabu tu, kwa sababu ana mdomo mdomo sana yule mwanamke. Mimi nadhani umenielewa.
nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Na kuhusu chifu, usijali kuhusu yeye.
Usiwaze vipi wakati chifu kaniona. Ona fikiri ni jambo dogo.
Ana uwezo mdogo sana kwa kuwa bado hajaoa. Ina maana bado kuna vigezo hajakamilisha. Nguvu zake zitakuwa zimekamilika baada ya yeye kuoa. Kwa kipindi hiki sisi ndo cha kumfanyia matukio tu mpaka akili mkae sawa. Unajua kitu usichokijua? Kwa sasa chifu ana uwezo mdogo sana ambao hawezi akamfikia mjomba wangu hata kidogo. Na unadhani mjomba wangu ana nguvu kiasi gani? Hizi alizonigia mimi ni nusu, bado hajanimalizia nusu nyingine. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe usichoke kumfuatilia Faima kwa sababu amelianzisha, acha alimalize. Umenielewa?
Sawa, sawa mkuu, nimekuelewa.
Kwa hiyo fanya mambo yako kwa uhuru,
Sawa.
unaweza ukaenda.
Haya, asante sana.
Kisisina rafiki yangu.
Ndiyo ndugu yangu.
Yaani mimi naona kama matatizo yanazidi kuwa kwa upande wangu mimi, ukilinganisha na mambo yanayotokea hapa kwenye kijiji chetu, mimi mengi yananikumba kaka, mpaka imefikia hatua sasa hivi yani ni bora nije kukwambia ukweli. Mimi kuhusu falsafa zenu za kijiji mimi nishachoshwa nazo.
Shizala, hivi wewe nikuulize kitu labda. Ni haya matatizo, si ndio? Ndio yanakusababisha labda unatoka kwenye ukweli alafu umekuja kwa ndugu yako, rafiki yako, unaamini kuwa hicho ambacho unachonielekeza ndio kiko sahihi. Hem, sikiliza kwanza. Sijui unanielewa?
Sina kitu ambacho mimi kinachonichosha, matatizo yote mbona yananikumba mimi tu, yani sisi tu, yeye mwenyewe anaishi vizuri. Mimi naona sasa hivi tufanye mambo yetu na sisi tunayajua, kama kujitetea, kufanyaje chochote tunachokiweza tukifanye, ili mradi na sisi tu tuwe vizuri, tuokoke, tuwe salama na familia zetu.
Hapana mume wangu.
Hebu shemeji mwelekeze, mjaribu kwanza kumwelekeza huyu.
Kiukweli kabisa mume wangu, hapana. Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mume wangu, mbona chifu wetu ni mtu mzuri sana eh? Eti.
Wacha nikuelekeze kitu kuhusiana na falsafa ya kijiji chetu, falsafa ambayo imeachwa na wahenga na wahenga kwa ajili ya mwendelezo wa chifu aliyekuwepo sasa. Hivyo vitu kwetu havina mashaka. Hivi shemeji,
Kisisina rafiki yangu, sikiza nikwambie. Yaani matatizo yanavyozidi kutufika, sisi msaada tunakosa. Siku chifu ataweza akawa hayupo, sisi tunapata msaada wapi? Na
Hapana mume wangu bwana.
hebu mwelekeze shemeji, hebu mwelekeze kwanza huyu.
Eh? Kwani unakuwa hivyo eh? Hivi unajua chifu wetu anajitoa kwa ajili yetu eh? Alafu leo hii mume wangu unaongea maneno kama hayo kweli? Hapana, haiwezekani kabisa. Hapa kinachotakiwa kifanyike, sisi Tuwe pamoja na chifu. Kwa sababu chifu sisi ndio kila kitu kwake. Leo hii kwa nini tumwangushe? Kitu ambacho kiwezekani.
Tena nashukuru maana umepata hata mke ambaye muelewa, anajua nini kinachomaanishwa kwenye kijiji chetu. Shizala, unafahamu ndugu yangu, mimi na wewe tuko ndani ya kijiji hiki toka huko tuko watoto, sijui unanielewa.
Naam.
Kwanza lifikirie hilo, hatujitambui Shizala, mpaka tunaota akili zetu. Hivi vitu vipo, lazima uelewe hivyo vitu. Hivi vitu vipo. Hii falsafa ni ya uhenga. Hilo kitu lazima, yani lazima utambue. Sijui unanielewa? Tangia tuko watoto mpaka leo hii tumefikia sasa tu watu wazima. Leo hii uko na shemeji eh? Si ndio? Mkeo huyu. Shemeji, hakuna chochote ambacho umejaribu kumwelekeza ndugu yangu kuhusiana na falsafa ya kijiji chetu?
Sisina, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa sana tu. Yaani najitahidi kuwaelewa kwa sababu bado akili yangu haipo sawa.
Shizala, subiri kwanza. Shemeji, jaribu kumwelekeza huyu. Umenielewa eh? Maana mi huyu ni ndugu yangu zaidi ya huu urafiki.
Ndio.
Hizi changamoto ndogo ndogo zisimtoe yeye kwenye lengo.
Sawa.
Si ndio? Lazima tuheshimu falsafa ya kijiji chetu, lazima tumuheshimu chifu anachokimaanisha.
Haswa. Haswa.
Hivi vitu hata chifu mwenyewe pia amevikuta.
Sawa sawa kabisa.
Lazima ulitambue hilo shemeji. Nikwambie kitu ndugu yangu, kijiji lazima kiwe na kiongozi. Hilo lazima ulijue. Yule sisi ni kiongozi wetu. Achana tu na uchifu aliokuwa nao, si ndio? Tangia huko enzi za wazee wetu, mababu zetu namaanisha, si unanielewa? Wanaishi kwenye falsafa hizo hizo, si unanielewa? Mpaka leo tuko salama, lazima ulitambue hilo, si unanielewa?
Kuelewa.
Shizala, jaribu kwanza kuelewa hili jambo, liko sawa tu, liko sawa sana, si unanielewa?
Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Nimekuelewa sana tu. Yaani najitahidi kuwaelewa kwa sababu bado akili yangu haipo sawa.
Shemeji, mimi nakubali ulichoelekeza na ndio kiko sawa, ila jaribu kumwelekeza rafiki yangu, sijui unanielewa? Jaribu kumwelekeza nani?
Mume wangu.
Jaribu sana kumwelekeza ili jambo liko sawa. Chifu wetu hakuna sehemu anayekosea. Falsafa yetu inatuongoza ndani ya kijiji chetu.
Sahihi, sahihi kabisa.
Basi.
Iko hivyo Shizala, sijui unanielewa?
Naam. Nakuelewa ndugu yangu.
Ila na imani kwa sababu shemeji yangu hapa kuna kitu kagigundua. Imani tu imetoka kidogo, ila tu utakaa sawa. Na imani utaelewa nini kinachomaanishwa.
Basi sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa ndugu yangu. Kisisina ndugu yangu, nisikupotezee muda.
Ndio.
Acha sisi tuende tukaandae mazingira yetu ya mchana. Tutakutana kwa wakati mwingine, tutazidi kuliongea hili swala.
Nashukuru sana. Mimi napenda uwe hivyo.
Basi sawa. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Baki kwenye msimamo, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Lazima tufate falsafa ya kijiji chetu.
Sawa.
Hilo lazima ulijue. Shizala, wewe unajua ni rafiki yangu eh?
Naam.
Nenda tena zaidi ya rafiki, wewe ni ndugu. Hilo lazima ulitambue.
Nakuelewa.
Usitoke basi kwenye mtazamo.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Mke wangu.
Shemeji, mimi niwatakie tu safari njema.
Basi sawa shemeji yangu, ndio hivyo.
Maana hata angekuwepo hapa mama angewaandalia chochote.
Haina tatizo
Ila ndo
Usijali.
shemeji.
hivyo tena, msijali.
Haina tatizo.
Naam, naam.
Maana tena kuingia mimi huko mambo mengine.
Sawa shemeji. Tuwe pamoja bwana shemeji.
Nashukuru sana.
Sawa.
Au si ndio?
Anoga. Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, asante.
Mke wangu, mchukulie kiti mgeni tuje kukaa.
Nani akae hapa? Subiri nikwambie we kaka, tumekuvumilia tumekuchoka. Aya, umekuja hapa unakuja kufuata nini? Hamna kukaa. Huyu mume wangu mjui, huyu ni mshenzi wa washenzi huyu baba huyu.
Au unajua nimesahau? Mimi sijasahau. Sijasahau. Na nakwambia hivi, wewe unaona kule hujanipata, unaona bora uje nyumbani kwangu, si ndio?
Mke wangu, sasa nini tena?
Ina maana yale uliyofanya kule umeona haitoshi, ukaona bora uje kunifanyia hapa, si ndio? Sasa kwa taarifa yako mimi umenishindwa baba yangu. Umenielewa? Nakwambia hivi, wewe uniwezi kwa lolote. Kwanza ondoka. Ondoka. Muone kwanza. Ndio maana umepewa ufupi. Mjinga mmoja wewe. Kwenda huko unatuangalia hiyo vipi? Hatukuogope tushakuzoeeni nyinyi waharibifu wa kijiji chetu.
Mke wangu. Mke wangu. Yes, hizi ndo tabia gani unazoleta? Yule mgeni amekuja hapa nyumbani, unaanza kumfokea kama hivyo. Unataka watu watuchukuliaje sisi hapa?
Mume wangu, yale nilokuhadithia ndo haya. Huyu ndo msababishaji mkuu wa hayo mambo. Unanifahamu eh?
Una uhakika?
Nina uhakika mume wangu, toka lini nikakudanganya? Na uhakika mume wangu, haya ndio waharibifu wa kijiji chetu.
Basi sawa, subiri. Baki ndani, mimi nakuja. Nakuja sasa hivi.
Sasa unaenda wapi tena?
Kuja mke wangu.
Eh? Ah.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize wewe. Hunijui, sikujui. Habari za kufuatilia familia yangu mimi sitaki. Umenisikia? Unanielewa?
Ndio.
Sasa hizo habari zako za kishirikina kuniletea nyumbani kwangu, mimi sitaki yani. Sitaki na familia yangu. Nitakuja kukufanya kitu kijiji chote kitanishangaa hiki. Umenisikia wewe? Umenielewa?
Ndio.
Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Hem, tembea. Siku nyingine nikuone tena wewe. Afu ndo utajua sasa. Mpumbavu.
Odi. Mkuu, kuna matatizo makubwa yametokea.
Matatizo gani tena?
Mimi nilitoka na kwenda nyumbani kwa kina Faima ili kuangalia yanayoendelea. Lakini nilipofika pale nikamkuta Faima na mumewe. Faima akaanza kunitolea maneno makali na mazito na kunifukuza kabisa kwake. Baada ya mimi kuondoka, nafika mbele kidogo namuona mumewe anakuja mbio na kunikunja.
Unajua yule Faima mimi ananitafuta. Sasa kama ananitafuta atanipata tena kwa wakati. Na mume wake sikaamua kuingilia mambo yasiomuhusu.
Haswa.
Basi muache. Nitamuonyesha. Sababu kila nikimwangalia namuona mweupe tu.
Sawa mkuu, na kinachoniuma zaidi, mumewe ameniambia kwamba niache kabisa familia yake nisiifuatilie, na nikizidi kuifuatilia Chaondo atanionyesha.
Basi usijali. So amesema usifuatilie familia yake.
Ndiyo mkuu.
Nadhani mke wake akumwambia kwamba yeye ndio alianza kunifuatilia mimi. Kwa hiyo kalitafuta, wacha alipate. Na umume wake nitamuonyesha kuamini nani.
Sawa mkuu, mimi nakutegemea wewe.
Sijali kuhusu hilo. Wewe nenda. Huyu mwanamke ananitafuta nini mimi? Naona anazidi kunizoea sasa eh? Anachokitafuta atakipata kwa wakati. Sawa.
2000. Hivi wewe unajiamini nini wewe mtoto? Eh? Wewe unachojiamini kitu gani haswa wewe?
Sikiza kijana, nikwambie, wewe na huyo chifu wenu hamwezi kufanya lolote.
Alafu nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe unaenda kumbuka sasa hivi. Ile michezo yako unaenda kumbuka sasa hivi. Na utapata adhabu kali wewe mtoto wewe.
Wewe kijana, sisi hutujui vizuri. Huyo chifu wako na wenzako wanatujua vizuri, sisi tuna chama kikubwa. Na hilo unaloongea, huyo chifu wenu hawezi kufanya lolote kwa sababu hajaoa. Na hawezi kuoa kamwe.
Unaijua adhabu ya sasa hivi chifu aliyoipanga? Unaijua?
Sikiza kijana, nikwambie, wewe na huyo chifu wenu hamwezi kufanya lolote. Mimi na wenzangu tumejiimarisha na tupo ngangari kinoma.
Mtoto unazidi kukomaa. Wewe ujue mtoto mdogo unakomaa, uchawi unakukomaza mdogo wangu. Mimi nakuelekeza. Sasa mimi nataka nimshauri chifu. Adhabu aiandae, achukue kiti cha bati, akitoboe katikati, pale chini aweke mshumaa, uwake moto. Wewe unakalia pale. Alafu tuone. Tuone kama utatoboa wewe. Na anyanyuki mtu unafungwa miguu yako.
Yaani wewe kijana, kwa kuwa unaleta dharau, tutaanza na wewe kwanza kwa mfano, halafu huyo chifu wako na wengine watafuata.
Mama. Uchawi umekukomaza kabisa, unang'ang'ania hivyo au sio bwana? Wenzako wanakudanganya wakubwa hizo. Wewe bado mdogo. Baba shingo hujakutoka wewe. Sawa?
Kijana, mimi naona wewe hatujakufanyia mambo bado. Sasa subiri, dawa yako nawe inachemka.
Wewe nifanye mambo mimi. Njoeni na wenzio. Si mnakujaga nani nyinyi bila nguo. Kitachowakuta mtakijua. Nyinyi si mnakujaga bila hata mwana ndani. Tena mna sola sola hivi. Ni vidole tu vya macho. Kija vidole vya macho.
Kisisina rafiki yangu.
Ndiyo ndugu yangu.
Nikaona bora nipitie kwa sababu ningeenda shamba afu ndo nipite hapa ningechelewa na uchovu, singejua kama ningekuja wala, nikaona bora nipitie kabisa afu ndo nielekee shamba. Nimeitikia wito ndugu yangu, nakusikiliza.
Sawa. Nashukuru ndugu yangu.
Na
Kwanza nashukuru kuweza kujaribu kutoa vile vitu vyako vya msingi na kujaribu kumsikiliza swaiba yako.
na
Chiza, mimi nina jambo linanisumbua.
na
Na so baya la heri, ni kuhusiana na mpwa wangu.
unamzungumzia mpwa wako Kidawa.
Sahihi kabisa, binti yangu yule. Kuna ujumbe umefika nyumbani kwangu. Binti yangu anahitajika, na katika kuhitajika kwake ni chifu ndo ambaye anamtaka.
Kisisina, sijakuelewa, yaani anamhitaji kivipi?
Ni kweli chifu anahitaji yule mwanangu awe mkewe. Iko hivyo.
Yaani hizi taarifa zina ukweli au?
Ni hivyo.
Kwanza nikupe hongera sana kwa hizi taarifa. Hongera mno kwa sababu ni taarifa nzuri sana kuzisikia. Hongera ndugu yangu.
Nashukuru ndugu.
Kidawa atatuheshimisha unajua.
Nashukuru ndugu yangu.
Kiukweli familia yako kuja kuchumbiwa na chifu ni jambo la bahati mno na ni jambo kubwa mno. Kiukweli kwanza mimi naunga mkono hilo swala kwa sababu hiyo ni taarifa kubwa ya kwanza. Japokuwa sijajua kwamba chifu alikuja mwenyewe hapa kuleta hizo habari, alituma mjumbe au ilikuwaje?
Taarifa hizi zina ukakasi kidogo, ila nahitaji unipe faida kidogo, labda kuna kitu ambacho nakisi kiko tofauti, lakini kwa sababu ndugu yangu upo na imani Hakitaharibika kitu. Ushanifahamu?
Ndio.
Taarifa ameleta mlinzi wa chifu.
Sawa. Mimi nimekusikiliza kwa umakini ndugu yangu na nimekuelewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoona,
Ndio.
hofu yako na shaka lako kubwa ni kwa yule mlinzi.
Ndo nahitaji kidogo ndugu yangu unipe kidogo. Unajua sitaki kujua najifanya eti naelewa vingi.
Naam.
Umenielewa vizuri hapo embwe eh?
Naam. Cha kwanza kabisa,
Sawa.
mimi ningeomba kama inawezekana ufike kwa chifu ukajue taarifa hii kwa undani kabisa.
Ndio.
Kwa sababu la kwanza, kijiji chetu kina sheria kali.
Sawa sawa sawa.
Kama unavyojua, kijiji chetu kina falsafa kali mno.
Ni kweli.
Naam. Kama unavyojua kabisa, isije, yani hofu yangu mimi isije ikawa yule mlinzi akatumia njia zake, mbwembwe zake, ili mradi kumpata mpwa wako akasingizia chifu. Bora ukalipate kulijua ile jambo kiundani.
Unajua nikwambie kitu?
Naam.
Mimi nahisi kama vile tungekuwa familia moja zaidi ya huu urafiki ambao tuliokuwa nao.
Aha.
Unajua una maneno ya hekima ndugu yangu. Yaani kukutafuta Shiza, unajua sio jambo rahisi. Yaani nilijaribu kuangalia ni nani atakaye mechi katika atakaye jaribu kuangalia kuliweka ili jambo sawa. Sio, unanielewa?
Kuelewa.
Ila maneno yako kidogo kama yananipa hamasa hivi. Ila kitu kimoja nielewe ndugu yangu.
Naam.
Jambo lilikuwa linanitia wasiwasi ni hilo hilo la mlinzi kufika kwangu.
Naam.
Nilihisi labda huenda angetokea mshenga au angetokea mzee yoyote wa kijiji, lakini vimekuwa kidogo tofauti, na ndio maana kukuita ndugu yangu.
Naam.
Lakini bado pia mawazo yako yanafanana na mimi.
Kwa hiyo mimi ningeomba ndugu yangu, wewe ndo ufike moja kwa moja kwa chifu ukajue taarifa hizi kwa undani kabisa.
Ndio.
Kwa sababu tunaweza ukasema kweli chifu kaleta hiyo taarifa hapa, kumbe huyo mlinzi wake kajiongeza tu ili mradi ampate mpwa wako. Alafu kama unavyojua kanuni na sheria zetu, itakuja kuchukuliwa sheria ngumu, mambo yakawa mengi. Kama ingewezekana, mimi nakuomba ndugu yangu, uende wewe kwa chifu ukajue hizi taarifa kwa undani kabisa.
Rafiki yangu,
Naam.
unajua umenipa vingi vya msingi, si ndio Shidhara?
Sana.
Ila kitu kimoja tambua, sijui unanifahamu.
Naam.
Kumbuka kuwa mimi ni baba, sijui unanielewa. Yaani yule binti yangu, na ndio maana sina kauli nyingine yoyote zaidi ya yule ni binti yangu.
Kisisina, nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe huwezi kufika kwa chifu?
Iko hivyo, yani iko hivyo, iko hivyo.
Kisisina.
Sijui unanielewa. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Nakuelewa ndugu yangu, nakuelewa ndugu yangu.
Sasa ninachokiomba mimi, sijui unanielewa.
Naam.
Ninachokiomba mimi ndugu yangu ni stili hili.
Naam.
Ni stili hili ndugu yangu. Ninachoomba mimi, naomba wewe kama wewe unistiri hii hadhima ambayo inanikuta hapa.
Naam. Sawa.
Naomba wewe ufike kwa chifu. Sijui unanifahamu.
Naam.
Fika kwa chifu na ujue ukweli mzima, kwa sababu nisije nikajiona najua vingi au nikahisi kuwa yule aliyefika ndo kila kitu. Lazima unielewe hilo.
Kuelewa ndugu yangu.
Umenielewa? Kumbuka yule ni mlinzi tu.
Naam.
Ushanifahamu?
Naam.
Asije akafanya kitu cha utofauti afu binti yangu nikamtoa sehemu ambazo mimi mwenyewe sikustahiki nifanye hivyo. Sijui unanielewa?
Sawa.
Naomba hizi habari hizi zishikilie vizuri na ufike kwa chifu muelekeze hilo swala ili upate kujua ukweli mzima ukoje.
Kisisina. Sawa ndugu yangu Kisisina. Mimi kwanza niseme nimekuelewa.
Ndio.
Cha pili, nitaahirisha mimi kwenda shamba.
Sawa.
Nikitoka hapa, mguu wangu wa kwanza ni kwa chifu.
Ndio.
Nikajue hizi taarifa kiundani na kuja kukupa mrejesho ndugu yangu. Kwa sababu ukishakuwa baba, hata kama yule ni chifu mkubwa kiasi gani, hairuhusiwi wewe kwenda kwake, ndio inabidi aje kama Mlengo au atume mshenga.
Iko hivyo, iko hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi natoa hazina ujue.
Na nimekuelewa.
Sijui unanielewa. Yule mimi ni binti yangu. Kwa hiyo nikijirahisisha mimi na afu ikaonekana eti inaleta picha gani hapa?
Kisisina haiwezi kuleta picha.
Binti yangu aende, mimi yani niende. Ndugu yangu hebu nistiri hilo.
Kisisina, unapenda sana kujipendelea heshima yako, na mimi nimekuelewa ndugu yangu, na ndio maana nimekwambiaje ndugu yangu, nikitoka hapa mguu mosi mpaka kwa chifu nijue taarifa zako kwa undani zaidi.
Swaibangu. Sawa. Nashukuru hilo. Ndio. Sawa.
Kama inawezekana mimi nirudi kama mshenga kwako.
Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa ndugu.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru.
Ila wewe una akili nyingi sana.
Ya hakuna, unajua yule mimi ni binti yangu. Yule mimi ni mtoto wa dada yangu unajua.
Naam, naam.
Kwa hiyo lazima nimlinde. Sijui unanielewa?
Sawa, mimi mwenyewe ni swaiba yangu yule. Wewe ni rafiki yangu. Basi haina shida, nitafanya hivyo kama familia yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Haina shida ndugu.
Nashukuru sana.
Sawa ndugu.
Ubarikiwe ndugu yangu.
Haya ndugu yangu.
Naomba mambo yako hayo yote yaache, kwanza jaribu kulifanikisha hilo.
Naam. Basi sawa.
Utanistiri mimi ndugu yako.
Haya ndugu. Sawa ndugu yangu.
Bwana, kila la heri ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, ngoja niende.
Ubarikiwe bana.
Kwa usindile. Chifu yupo? Basi nilikuwa na shida naye.
Ah.
Ausindile.
Anoga Chizala, habari yako?
Salama, si za hapa.
Ah, namshukuru Mungu. Karibu sana Chizala.
Asante. Chifu, unaweza nikasema mguu ni wako au ujio huu ni wako.
Sawa. Nakusikiliza.
Chifu, nilipita kwa ndugu yangu bwana. Nilipita kwa ndugu yangu bwana Kisisina, aliniita asubuhi kipindi naenda shamba. Akaniomba, ndugu yangu na kuomba. Kuna taarifa alinifikishia kutokana na yeye ni mzazi, alishindwa kufika. Akaomba mimi niwe kama mjumbe wake. Chifu, umetuma mlinzi wako kwa bwana Kisisina, unahitaji kuchumbia.
Ni kweli.
Kiukweli sisi tunaweza tukasema kwamba nahisi kama umekosea, kwa sababu mlinzi kwenda kwa mtu ambaye unahitaji kumchumbia, wewe unaona imekaa sawa hiyo?
Unajua Chizala, wakati unakuja mimi kidogo nikataharuki. Kwa sababu unapanga unajua. Sasa nikaogopa kuona mbona anakuja na panga afu ananiambia pia una taarifa. Kwa hiyo ningesi labda huenda kuna mtu amekukera huko, ukaamua kuja kwangu ili upate taarifa, upate idhini ili uende kupigana na huyo mtu ambaye atakukera. Kumbe ni ujumbe huo. Nashukuru. Na pia kingine Chizala, umenikwaza. Sijakosea. Kwanza nataka lazima pia jua hili. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ujumbe ni wa kweli na nia thabiti kabisa kumchumbia Kidawa. Na kwa kuwa yani hapa kijijini una upe unajua asilimia kubwa ya wanakijiji wote hapa wananipinga mimi kufuata amri zangu. Na yani madai kubwa kwamba sina mke. Na mimi nikitafakari ili niende nao sawa, basi nioe.
Chifu, kwanza niseme kwamba ni kweli minong'ono hiyo ipo kijijini, hata mimi hilo nafahamu. Kuna baadhi ya wazee wanapinga sheria kwa sababu unajua mila na masharti yetu. Wewe umepewa ndio chifu, lakini bado hujatimiza kuoa. Kwa hiyo minong'ono inayoendelea mimi mwenyewe naisikia.
Hiki kijiji hiki hapa kuna watu wakosefu, wana roho za kwa nini? Sijamuona mtu akumtuma kwenda pale kwa halali angeweza kubadilisha nini taarifa, na ndio maana nikaamua kumtuma mlinzi wangu aende pale. Sijashindwa kumtuma mtu mwingine aende kwa kuwa wengi wao hawanipendi, na ndio maana nikaamua kumtuma mlinzi. Sijamuona mtu yeyote mwaminifu zaidi ya mlinzi wangu Chuse. Kwa maana angeenda mtu mwingine pale angetia chuki, angetia fitina, ningemkosa yule binti na mimi pia ningekuwa kwenye fadhaa kubwa. Na ndio maana nikamwambia Chuse aende pale kutoa ujumbe huo.
Sawa, nakubali kwa sababu umetumia akili au njia bunifu ambayo Ulizunguka ili ujumbe wako ufike mahali sahihi. Nao niseme sawa kabisa. Ila mimi ni kutoe shaka kwa sababu wewe mimi ni swaiba yangu mkubwa. Mimi nitamfikishia bwana Kisisina ujumbe. Chifu maana yake ilikuwa hivi, nitamweka wazi, nitamdadavulia ili mradi na yeye awe sawa, kwa sababu ni mtu ambaye ana wasiwasi, kwa sababu unawajua vijana. Ulivyomtuma mlinzi, si wenyewe wote tulihisi vibaya. Kwa nini tukaona kwa nini chifu asimtume hata mzee wa kijiji au nani? Kwa sababu mwenyewe umesema kwamba una hofu na wao wazee wenyewe wanaweza kukutolea maneno na labda mabaya. Basi tuseme hamna shaka, mimi ujumbe wako nitaufikisha kwa bwana Kisisina na hili jambo litakaa vizuri bwana, kwa sababu hilo ni jambo la heri afu na ni jambo zuri kabisa. Hofu yetu ilikuwepo ni hapa tu, swala la kumtuma mlinzi. Tukahisi mlinzi anaweza akafanya mambo yake, si unajua vijana tena.
Sawa sawa, na ule
Kumbe wewe mwenzetu ulikuwa una utashi mkubwa, uliwaza kwa sababu ya kupingwa kwako kwa watu wangekutilia hata mtima nyongo.
Mtimanyongo.
Basi sawa, mimi niseme nimekuelewa, kwa sababu yule naye ni swaiba wangu mkubwa, hizi taarifa nitazifikisha vizuri, tuna na imani atakuelewa.
Aha. Sawa, nashukuru kwa hilo.
Basi sawa.
Usijali.
Ni sawa chifu.
Mimi nashukuru sana.
Sawa chifu, niseme mimi na sawa chifu.
Uende salama sana. Sawa.
Haya bwana.
Kwa nini shamba sasa hizi?
Mimi bwana nilikuwa naelekea shamba, ila nimerudi, nimekatisha kwenda shamba kwa sababu ya hili jambo, na inabidi nikamfikishie rafiki yangu ujumbe.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, mimi niseme naenda.
Haya, uwe salama.
Haya chifu.
Parango. Sasa ndoa yangu inakaribia. Zile chuki zao zimekwisha. Na kuomba hili swala liwe siri yako na walinzi wangu wote. Asije mtu yeyote mpaka nikioa. Mimi nipo ndani.
Asindile.
Ah, noga. Ah, Kidawa we. Kidawa mzima.
Safi tu, niambie.
Ah, safi tu, uko poa.
Upo poa?
Ah, Kidawa. Kwanza niseme ni bahati iliyoje kukutana na wewe, kwa sababu tangu wewe natoka huko shamba huko, niko kwa akili yangu nipitie kwenu au nikipeleka hizi fito zangu nije kukuona, kwa sababu na habari moto moto ambazo nimesikia zimenikonga sana moyo wangu.
Taarifa gani tena hizo?
Ah, Kidawa. Hongera sana mama.
Hongera ya nini tena?
Kidawa. Unafikiri hatujui? Unafikiri kama sisi hatufahamu unataka kuolewa na chifu?
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Ah, Kidawa. Sikia nikwambie. Wewe mimi ni rafiki yangu mkubwa. Mjomba wako ni swaiba wangu mkubwa. Kwa hiyo jambo lako wewe mimi kulifahamu ni kawaida, na jambo la kwangu mimi nyie kulifahamu ni kawaida. Ni labda tu nikukumbushe, kuni mbichi hata uzichome kwenye msitu gani lazima ujulikane, kwa sababu moshi wake lazima utoke mweupe. Yaani hizo ni asili ya taarifa zako wewe, lazima tuzipate mapema. Ni taarifa kubwa mama.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Mtu hamna mtu anayekunyima maneno. Kidawa, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hilo swala tumelipenda. Sisi hilo swala tumelifurahia na tunalitarajia, kwa sababu chifu akija kuoa kwenye familia zetu, na sisi tunapata koo za kifalme, tunaheshimika, tunaheshimishwa, na nyie ndio watu wa kutuheshimisha. Ningependa wewe uolewe tu na chifu.
Lakini sije nikapigwa na boke mie.
Kidawa bwana, unanichekesha kwa sababu chifu mwenyewe ana akili timamu, chifu anajitambua. Wewe unaweza ukaoa mwanamke mlevi, mwanamke muda wote vilabuni. Ah, yule ana akili zake timamu, hawezi kuoa mwanamke wa vilabuni muda wote, hawezi kutunza familia yule bwana wewe.
Mimi nimekubali, haina shida.
Au tumeelewana?
Ndio nimeelewa.
Basi mimi nisikuchoshe sana mamangu. Kwa hiyo wewe, mimi ngoja nifike nyumbani, nikifika kule nikifanya mazingira yangu nitakuja kuongea na nyie vizuri kuhusu hilo swala.
Sawa, haina shida, mimi naelekea hapo.
Haya mama. Sawa huyo.
Anoga mdogo wangu Kidawa. Vipi tekeo hamna? Jamani. Basi sawa, lakini mimi najua kuteka bila hata tekeo. Ngoja niteke. Kidawa mdogo wangu.
Abe dada.
Samahani mdogo wangu, na maongezi na wewe kidogo. Naomba ushushe ndoo chini.
Sawa, haina shida.
Kidawa mdogo wangu, nimefurahi sana kusikia kwamba wewe unaolewa na chifu. Aisee, nimefurahi sana kwa sababu wewe ni msichana mzuri sana, alafu una heshima. Yaani upo tofauti na wasichana hapa kijijini. Yaani wewe nakupenda kweli kwa sababu una heshima, una kila kitu.
Wewe maneno umeyapata wapi dada?
Kidawa mdogo wangu, hichi ni kijiji, na katika hichi kijiji kuna watu kama sisi, na lazima tupate kitu hichi kwa muda mwafaka, na ndio maana nimejua haraka. Na kingine mdogo wangu Kidawa, nachokusihi katika hichi kijiji chetu, kaa mbali sana na hao wavulana wa hapa. Sawa mdogo wangu eh?
Ndio dada.
Unajua wavulana hapa ni wajinga eh? Yaani uwe makini nao sana mdogo wangu, sawa? Kwa sababu mdogo wangu wewe ni mwanamke fulani nakupenda sana. Kwanza huna mambo mengi, ni mpole, mtaratibu, huna shida yoyote mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kaa mbali kabisa na wavulana wa hichi kijiji.
Sawa dada, nimekuelewa.
Beba ndoto.
Au si ndile?
Anoga manegwegwe. Pole kwa uchovu Kidawa.
Asante.
Ah, Kidawa. Nimekuja kwako au kwenu hapa. Hujapata ujumbe wangu wote?
Nimeupata.
Sasa umefikia wapi? Au unafikiria nini kuhusu ujumbe wangu?
Nilishaongea na mjomba. Kwa hiyo mjomba atakaporudi anaweza akaja mkaja kuongea.
Aha, kwamba ushaongea na mjomba wako tayari. Kidawa, kama unavyofahamu hapa kijijini kwetu kuna falsafa na ambayo inaendelea. Ila yani kabla sijaongea na mjomba, sababu ndio mhusika mkuu. Mimi lengo langu ni kuchumbia uwe mke wangu Kidawa. Wewe unaonaje?
Sawa, haina shida. Lakini nilisikia unataka kumchumbia Boke.
Ah, Kidawa, mimi labda nikutoe hofu. Swala la Boke achana nalo. Boke ni kweli nia nimchumbie. Lakini nimeona kabisa kwamba tabia yake na falsafa yetu kijijini chetu hapa haiendani. Ana tabia ambazo hazipo kwenye hii falsafa yetu. Kwa hiyo nikaona kabisa kabisa Boke hanifai kuwa kama familia yangu. Hafai kuwa mke wangu, hafai kuwa ni mke wa chifu. Mimi nikakaa nimechunguza kwa undani. Nimeona wazi dhahiri kabisa familia yako Kidawa na tabia zenu zinafaa kuwa kwangu. Unafaa kuwa mke wa chifu Kidawa.
Sawa, haina shida. Alisemalo chifu haliwezi kupingika.
Asante Kidawa. Basi mimi nakuacha. Tuondoke.
Mke wangu. Mke wangu. Faima. Mke wangu. Nifika na kuita pale upo kimya. Mke wangu. Toka natoka asubuhi nimekuacha upo vizuri, hatujagombana kwa lolote. Hasa iko kilio unachokilia sasa hivi cha kazi gani?
Kwani mume wangu hujanifanyia kitu chochote kile. Kila kitu mume wangu kwako kiko sahihi. Lakini mume wangu mimi naumia sana kutokana na kijiji chetu hiki. Mambo watu wanayofanya. Mume wangu, kuna vitu wanavyofanya kwenye hichi kijiji naumia. Kwa sababu mume wangu, chifu wetu ni mtu mzuri sana. Alafu nikiona wasichana wanafanya mambo ya kijingajinga, matatizo mume wangu, kuna mvulana kanisikitisha, yaani kaniudhi. Sitakaa nisahau katika maisha yangu.
Sikiliza mke wangu. Hata mitume na manabii yetu iliyopita zamani walifuata sheria pamoja na falsafa zao, lakini sio wote waliokuwa wanazifuata, kwa sababu ili vikumbukwe kama kuna vitu inabidi vifuatwe, kuna watu lazima wavivunje. Sheria hizo hizo zinavunjwa ili maji zifuatwe. Kwa hiyo unavyoviona vingine, mke wangu, sawa, lazima vifanyike ili mradi na sisi vingine tuvikumbuke. Vikiwa wote tunafanya kwa usahihi, kuna baadhi tunakuwa tunavisahau. Sawa, mimi naomba mke wangu, wewe ubaki kwenye umoja wa upande huo huo ambao mnakumbuka falsafa za kijiji na mila zote kuzishikilia vizuri. Kweli sasa hivi tunapata tabu sana. Nimetoka shamba la Mama Nuhu, ukiliona lilivyokauka. Hali sasa hivi haimei vizuri kutokana na mambo tunayofanya. Yaani chifu anajitahidi sana kuomba, mizimuni anahangaika, lakini bado kupingwa kwake napo kunachangia vile vile. Ni usahihi wake aliokuwa nao, na bado yeye mwenyewe kuna vitu bado hajatimiza, unaona anahangaika navyo kuvitimiza kwa shida. Sio kama hajui, anajua, lakini anahangaika kuvitimiza, lakini bado na vingine vya kwetu anavitatua vile vile. Kwa hiyo mimi naomba hilo swala tumwachie chifu. Kuna mambo mengi yanaendelea kijijini kwetu. Mke wangu, ukitaka kujibebesha mzigo wote peke yako, uhakika wewe utakushinda. Maana kuna uongozi, chifu yupo, usipende kulia peke yako mke wangu, utapata shida bure. Kiumo hapa mimi nitafanyaje?
Sio hivyo mume wangu, kinachoniuma chifu wetu ni mtu mzuri sana katika hichi kijiji, na kilichonisikitisha kikubwa, yule mvulana nimemkuta na mwambia mwanamke ni mambo ya ajabu. Msichana wa watu hana shida, lakini anamwambia mambo ya ajabu. Nimeogopa mume wangu, nilitetemeka. Sasa amenikwaza sana yule mvulana leo.
Mke wangu, hata vizazi navyo vinabadilika. Kwa hiyo wanaozaliwa sasa hivi ukuaji wao ni tofauti na nyinyi mlivyokuwa au mimi nilivyokuwa. Usijibebeshe mzigo mkubwa sana mke wangu. Na kuomba kwa hiyo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa.
Mlekwa, mbona nimeweza kuita tokea bondeni kule kama unisikie?
Hapana, sijasikia.
Ah, sawa. Ila sio mbaya. Mlekwa, najua ni mwanamke mrembo. Na hakika umekuwa kunivutia kwa muda mrefu. Mlekwa, naomba tu wapenzi.
Kanoga, karibu. Karibu sana. Karibu tukae hapa.
Alfa, siwezi kuwa na wewe. Kwanza kabisa nalinda usichana wangu. Alafu pili, falsafa ya katika kijiji hichi akihitaji kuwa na mahusiano kabla hujaolewa. Kwa hiyo mimi siwezi kuanzisha mahusiano na wewe mpaka nipate ndoa.
Unajua Mlekwa, umesikiza maneno mengi sana kwenye hichi kijiji na ndo nakufanya wewe hivyo, ambayo hayana ukweli wowote ule. Naomba uniridhie tu na mimi, ama hakika utafurahia.
Alfa, sio maneno ya watu. Hivi umejisahaulisha? Eh? Nani asiyokujua katika kijiji hichi? Utembee na Kidawa, utembee na Kalunde, na mimi tena? Hapana.
Mlekwa, hao ni ya kuambiwa.
Hapana. Siwezi.
Mengi umeambiwa na kuyasikia, ila hujawahi kujionea kwa macho. Hebu acha kwanza kufikiria vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Kubali tu kuwa na mimi.
Yaani mimi siwezi kuwa na wewe. Hamna kingine. Ni hicho tu.
Mlekwa, najua unitaki, ila nitakupata kwa gharama yoyote. Yaani ufanye ufanyavyo, mimi lazima nikupate, hiyo kwa nguvu au kwa hiari.
Faima,
Ndio kaka.
unajua ujaji wangu hapa kwamba mimi na wewe nadhani ni kitu kimoja. Unajua kuna vitu katika kijiji chetu hapa haviko sawa.
Haswa kakaangu.
Namuona chifu anapambana sana kukemea kemea mabaya, lakini kuna watu wanazidi kuongeza mabaya. Na ukipita huko vichakani watu wanashenyenta kama hawana akili mzuri.
Kwanza kuhusu hilo kakaangu, yani lipo kwa sababu chifu wetu anajitoa kwa ajili yetu, lakini sisi hatupo kabisa.
Hasa na chifu naye pia anashindwa kutoa adhabu.
Sahihi kabisa kakaangu. Yaani sijui tufanye kitu gani. Alafu kingine, chifu hawezi kufanya maamuzi kutokana hajaoa.
Na kuna wengine wanapinga kabisa kitu anachokifanya chifu, wanapinga kabisa. Kwa nini chifu afanye atoe adhabu? Lakini mimi naona iko sahihi sana kwa kijiji chetu cha falsafa. Unaona? Lakini kama ulivyosema, yani kinachomzuia chifu kuto kufanya adhabu ni mke.
Sahihi kabisa kakaangu.
Yani chifu anachukua sheria mkononi. Nikisema hivyo manake anapandisha bendera kwa mkono mmoja. Hana mtu. Umeelewa? Lakini akipata mtu ambaye kukaa naye najua adhabu atatoa.
Yaani hicho kakangu ndo kinachosikitisha zaidi, kwa sababu vijana hawaelewi, watu uchawi hivi hivi kabisa kakangu, mtu anakupa kitu yani wewe mwenyewe unashangaa. Yaani kijiji chetu sasa hivi tofauti na zamani kaka, kimeharibika tofauti na wazee wetu zamani. Sasa hivi sisi yani sijui tumekuwaje. Lakini chifu wetu yuko sawa kabisa, anatujali, anatuheshimu. Lakini sisi tu ndo hatupo nani. Alafu chifu tunafanyaje kwanza kuhusu hilo?
Yaani kuhusu kuoa. Mimi nilichokiona mimi kama mimi nitakaa na chifu kuongea naye. Kwa sababu mimi chifu alikuwa rafiki yangu toka kipindi hicho. Sawa bwana, tunaenda mabwawani kuogelea, tunavua nguo zote. Chifu anachumpa mali anaiacha juu. Tushacheza kibaba baba, chifu alikuwa mama, nachokumbuka mimi kipindi hicho. Lakini siwezi kumwambia leo tutagombana
Ndiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza sio adabu.
kabisa. Lakini mimi chifu ni rafiki yangu toka utotoni. Mimi nakumbuka tukio la mwisho chifu nilimtania. Umeona, nikamwita huyo kichwa mkuki huyo, kakasirika kuitwa kichwa mkuki. Akataka kuanzisha ugomvi, mimi nikamwahi nikampiga hapa.
Puani.
Yule sana ugonjwa kutoka damu puani, vidamu vikamtoka, basi mimi ndo nikaonekana mshindi.
Ndio.
Nikachukua majani ya mbaazi, acha msokonyole.
Ah.
Nimemsokonyoa chifu, nimemsokonyoa sana mimi.
Basi nawe.
Kitambo hicho. Na nikimwambia mwenyewe lazima akasirike.
Sasa Galasa nawe kwani unakuwa hivyo eh? Ndio uweke heshima yule chifu wetu.
Sasa wewe ukitaka kujua, we si kumwambia tu Galasa kakuchokonyoa.
We!
Atakwambia.
Mimi siwezi nikamwambia hivyo chifu. Kwanza namuheshimu sana chifu wangu. Hilo la kwanza. Alafu la pili na wewe. Hebu achaga kwanza kusemaga mambo ya chifu. Mimi bwana nakelekwa kweli kwa sababu chifu wetu ni mtu yani sijawahi kuona.
Lakini kwa kifupi nitakaa naye, nitazungumza naye, jambo litakaa sawa. Wewe utalifahamu, nitakuja kukupa ujumbe. Yaani tumefikia wapi?
Da.
Umeelewa?
Sawa, ila na wewe uoe.
Mie
Ndio. Nani kumbe hapa namwambia?
mimi nitaoa tu. Sina shaka mimi nitaoa kwa sababu kuna jirani yangu huyo ananihamasisha, nitaoa tu.
Ndio hivyo uoe bwana. Sasa hivi dunia hii tunajua tena enda ukingoni. Na nyewe vijana mnaweza mkashawishika.
Mimi siko sawa.
Uko sawa kivipi jamani eh? Mbona kijana unaonekana mzuri, una nani yako, sasa kwa nini hauko sawa?
Mimi nina matatizo.
We.
Siko sawa katika maumbile.
Sasa mambo hayo mbona ya kawaida, ukienda kumwambia chifu yameisha?
Eti
Hii, yani chifu wetu simuone vile, chifu chifu kweli. Sio mbabaifu.
Jaribu.
Eh? Yaani Galasa wewe mambo yako. Yaani hujaachaga tu.
Jitusi tu siku ingie magetoni.
Wala si ingine naijua kwa taarifa yako.
Unaijua eh?
Ndio.
Tujirekodi tukimaliza tunaifuta.
Aka. Wewe. Haya bwana.
Inogile.
Zinoga.
Sasa mimi nilikuwa na shida na chifu bwana.
Ulikuwa na shida naye gani labda? Unaweza kuniambia hata mimi nikampatia hayo maelezo ambayo ulikuwa nayo.
Si unajua mpaka nakuja na huyu. Kuna maana kubwa. Mimi ni chawa wa chifu. Si unadhani naelewa ni kelele. Kwa hiyo nitie bwana niongee naye.
Basi subirini hapo bwana.
Haya. Changamka mdogo wangu. Kazi tu mwenyewe ningetaka ningeifanya.
Ah.
Asante.
Anoga. Karibu.
Asante.
Ah, za kuadimika.
Mimi nipo shemeji, si za wewe.
Ah, mimi nipo poa, umejichimbia, yani sikuoni kabisa.
Hapana, si unajua tena vikazi vyetu vya kijijini.
Ah, tupo maana sio kwa kuadimika huko. Karibu.
Haya. Usindile.
Anoga, karibu. Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada. Asante sana. Shemeji, naomba dada basi niongee naye pembeni mwangu.
Naam.
Hata usijali, karibu.
Mimi nina kazi hapa ndani, nina kazi hapa.
Naelewa lakini ndio mambo yashakuwa.
Chifu, kuna mambo kidogo hayako sawa kwa sababu ya wanaokosea adabu, wanaoharibu sheria. Na yote kwa yote wanasema kwa sababu unashindwa kutoa adhabu, we hujaoa. Sasa sijui limekaaje kwako hili. Sasa.
Sawa, Galasa, mimi nimekuelewa kwa uzuri kabisa, nimekuelewa ndugu yangu. Kwa kuwa mimi ndugu yangu wa muda mrefu na unanifahamu. Sawa? Na kuomba fanya hivi, kwa kuwa leo umekuja na kinyonga, sawa? Kikubwa ni hivi, inabidi tuandae mipango mingine nje na mke.
Sawa sawa.
Sawa? Mimi naamini kuna njia mbadala tuifanye, hata kama nikiwa sina mke, niweze kutoa adhabu. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa maana ningekuwa nikisubiri nioe, wao wenyewe ndio wanafanya huu ubaya, mimi mke nisipate kwa haraka.
Kweli.
Kwamba kila ninayemchumbia namkosa.
Sawa.
Nilimchumbia Boki nimemkosa, nikamchumbia Kidawa nimemkosa. Hiyo ni wao wanaandaa wao mipango yao, wao kama wao, mimi nisiwe na mke.
Dada, mi kuna jambo limenikuta.
Na hilo jambo lenyewe linahusiana na Alfa. Alfa amenitolea maneno ya vitisho ya kunitaka. Nilipokuwa naenda kwa chifu kumuelezea hili swala, nikakukuta njiani ukanizuia. Sasa dadangu, hata sijui kwa nini ulinizuia.
Mimi ni muda gani huo nikuzuie wewe usiende kwa chifu? Kwa sababu gani? Najua wewe una shida gani? Hapana mdogo wangu, umenifananisha, sio mimi.
Hapana, wakati ulikuwa ni wewe.
Mimi nikuzuie wewe kuto kwenda kwa chifu kweli? Lakini nishajua kitu gani. Subiri nikwambie kitu mdogo wangu. Mwenye tabia hiyo ni Alfa peke yake na ukoo wao, kwa sababu wao ndio wanaweza kujibadilisha mara mbili mara mbili, wakawa wanawake wakawa wanaume.
Kiukweli uliponisitisha kwenda kwa chifu niliumia sana, kwa sababu nikaona kwa nini dadangu anapenda kupalilia vitu ambavyo sio vizuri katika kijiji hichi, lakini sijapenda kwa kweli.
Hapana mdogo wangu, siwezi kukufanyia hivyo kabisa mimi.
Basi dada, samahani, maana mimi nilijua ni wewe. Kwa hiyo kumbe ni Alfa mpaka kafikia hatua hii ya kujibadilisha. Tutaweza kweli katika hichi kijiji?
Lakini nikutoe hofu mdogo wangu, ngoja niongee na shemeji yako, kisha tutajua tukusaidie vipi.
Basi sawa dada, ni hilo tu nakuja kukwambia dada.
Sawa mdogo wangu. Mimi kuna watu wana mambo ya ajabu katika hichi kijiji.
Shemeji. Aya, shemeji, mimi naenda.
Ah, karibu tena.
Aya, asante.
Haya.
Karibu.
Aya, asante.
Vipi? Alikuwa anataka nini?
Mume wangu, mtihani. Yale majanga alikuwa ananipata mimi kuhusu Alfa, sasa naona anahamia kwa huyu binti. Kwa sababu ananiambia kwamba mimi dada, jana Alfa alinitongoza, baada ya kunitongoza ikabidi mimi niondoke kwa chifu niende nikaseme, lakini bahati mbaya nikakutana na wewe. Wewe ukanikataza nisiende. Nashangaa mimi jana sikwenda kokote. Nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Sasa nashangaa kaniona, nikamwambia hapana mdogo wangu. Sio mimi, huyo ni Alfa. Kwa sababu Alfa ana tabia ya kujibadilisha. Mwanamke yeye, mwanaume yeye. Sasa sijui tunamsaidiaje msichana wa watu.
Yaani mke wangu hapa mnacha kumsaidia. Msaada uliobakia ni mmoja tu, ni kumfuata chifu na kumuelezea. Kwa hiyo usijali, wewe andaa mazingira hapo, mimi nitaenda kwa chifu nitamuelezea hili swala lake. Sisi hatuwezi kufanya chochote. Yaani hatuwezi kumsaidia chochote. Msaada wetu sisi ni mmoja, ni kwa chifu tu. Kwa wewe unaweza kaenda ukafanya shughuli zako. Hapa hatuwezi kumsaidia chochote mke wangu.
Sawa mwanangu, ngoja basi hata nikasonge ugali, mboga jana imebaki. Ule ugali.
Sawa, wewe rekebisha hapo, mimi nitaenda kwa chifu. Yaani Alfa huyu, yaani kila kitu yeye. Mtoto yupo yupo kama gongonda si gongonda, gongole si gongole. Yaani usumbufu tu hapa. Yaani kila kesi yeye, huku yeye, huku yeye. Jamani, watu hatupumziki sasa.
Sasa njia mbadala ni hivi. Sasa ombi langu mimi kama ndugu yako, chifu wako, na kuomba, pita nyumba hadi nyumba.
Sasa
Leo hii kuwe na kikao, watu wote wafike kwenye kikao, tuwaambie hivi kwamba nitoe adhabu bila kuwa na mke, na kila mtu pia niridhie mimi, ili mimi nitawazo rasmi niwe chifu wa kutoa hata na adhabu.
Haina shida, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi ni makosa. Watu wanakunywa pombe mapema, watu wanachenyenta mapema. Kwa hiyo ni lazima adhabu zitoke kabla hata kama hujaoa.
Kwa kuwa leo upo na Kinyonga. Kinyonga mwanangu, mlinde Galasa ili aweze kuwa salama, apite nyumba hadi nyumba, mpe vidadawa vyako vile kidogo.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa chifu, mimi nitamlinda kwa hali na mali.
Sawa?
Bwana nilinde bwana. Unasikia?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Unasikia kauli ya chifu, nilinde bwana.
Nakulinda.
Watu wananiwekea mabomu ujue mimi.
Nakulinda, nakwambia yani nife mimi wafe wao, lakini wewe upone.
Sasa je, wewe ukifa burudani, mimi nibaki niete Naombea uje.
Ili kijiji chetu kiendelee.
Sasa twende basi.
Haya, tuondoke.
Mleko mdogo wangu. Unajua katika falsafa yetu ya kijiji, katika mabinti ambao katika watu watunza wazuri wa falsafa yetu ya kijiji, wewe ukiwemo. Wewe ni binti mrembo sana. Ila nachokuomba uendelee kukaa hivyo hivyo kutunza usichana wako. Wewe ni msichana mzuri sana katika hii dunia. Sema nini? Inatakiwa hapo ujitunze kama unavyojitunza ili upate mwanaume akuoe. Wewe ni binti mzuri, endelea kukaa hivyo hivyo na usichana wako, sawa? Wewe ni msichana mrembo sana.
Nilikwambia kwamba nitakupata kivyovyote vile nimekupata. Unaogopa nini sasa? Wakati tayari ushakuwa pamoja. Njoo. Hasa unaogopa nini? Hebu acha uoga, njoo. Umeelewa nini ninachomaanisha?
Alfa, unahofia nini sasa? Umerukaruka Alfa, leo nimekufuma mimi mwenyewe sasa. Mimi mlekwa? Mimi mlekwa? Mimi na maziwa? Alfa, wewe ni mzinifu. Ni mzinzi wa kubishwa kabisa. Kwa nini Alfa unakuwa hivi mwanangu? Mara ngapi nakwambia Alfa acha hii tabia na unisikize mimi? Ina maana leo sasa leo ndio umeamini kama mimi pia nina uwezo kujua wewe pia una tabia gani. Alfa, nimekukanya mara ngapi mimi wewe? Kwamba acha hii tabia ni mbaya, ina hasara kubwa kwetu. Kingine pia falsafa yetu pia iruhusu mambo hayo hata kidogo Alfa. Kwa nini mbishi mwanangu wewe?
Kwanza umefikaje hapa?
Upasi kujua. Mimi na uwezo wa chini. Uwezo mkubwa kabisa ninao upo ndani kwenye mapango, lakini huwezi kujua kirahisi hivyo. Sipasi kuonyesha mtu mwingine akajua uwezo wangu. Nafuata sheria na falsafa ya kijiji nataka nini. Ila wewe ni mbishi kwamba nimeamua nikuonyeshe ili uamini kama mimi pia nina nini kwenye maisha yangu. Ila nataka nikuonyeshe wewe kwamba ujue na mimi pia naweza hayo unayofanya wewe. Na leo umejionea rasmi. Sasa nakukanya. Leo ye mwanzo na mwisho. Siku nyingine, siku nyingine Alfa, ama zako ama zangu. Sikubali watu wangu wataabike kisa wewe. Pia sikubali wanangu wateseke kisa wewe. Sikubali wanangu wafe njaa, wafe kwa kiu kijijini kwetu kisa wewe. Hasa ama zako ama zangu.
Uwezo kwa upata wapi huyu? Yaani naye ana uwezo kujibadilisha mara mbili kama mimi? Hapana. Sasa da mjomba naye hayupo.
Mimi sio mkaaji. Sawa bwana eh? Mimi nimetumwa na chifu nitoe taarifa kutakuwa kuna kikao.
Kikao?
Na hicho kikao kitahusu kuhusu adhabu. Itapangwa adhabu. Atakayekosea ni nini? Adhabu.
Sawa sawa.
Na sheria. Leo ni kupangwa sheria, sheria na nini?
Sheria.
Na adhabu. Sawa. Kwa hiyo hapa mimi leo napita nyumba kwa nyumba. Natoa nini? Taarifa.
Sawa sawa.
Ehe. Alafu kingine, kama una mambo yako ya kufanya, fanya mapema. Kwa sababu leo jioni,
Kumbe kikao jioni.
jioni ya leo tunafukuza chawa. Leo tunafukuza nini? Chawa.
Chawa.
Leo tunafukuza nini?
Chawa.
Kuna kile kifupi kile, sijui kama kitatoboa kwenye uchawi.
Kwanza kile sikipendi kile. Yaani kinanikera.
Ameingia kwenye uchawi bado mdogo sana.
Yaani kinaniuzi sana kile kitoto na yule Alfa yule. Namtamani, yaani natamani leo apewe adhabu kubwa. Mtoto mshenzi sana yule.
Ndo hapo. Umri haumruhusu.
Na kile kitakuwa ndo konda kwenye ndege yao. Hawezi kupewa dereva yule. Sasa leo jioni itatolewa sheria na adhabu. Yuko na yule mwenzie kibonge, mambo yote yanamhusu yeye.
Sawa
Ushenyentaji ni yeye, uwanga na uchawi ni yeye. Mtoto mdogo mno kweli jamani. Ndio maana hata nywele kiwembe kinamshinda yule. Uchawi tu, kuoga ha? Sasa mimi napita, sitaki mambo mengi, sawa?
sawa.
Usiseme sijakwambia. Mimi hapa leo natembea nyumba tu nyumba. Mshahara tonge nimeambiwa.
Na chifu.
Na chifu. Kwa hiyo hiyo kawaida tu hizi. Miguu yangu anaijua inatembea kiasi gani. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Haya, jioni.
Kwenye kikao
Nikisema sio jioni kikao. Jioni ya leo, jioni.
ya leo.
Jioni tunafukuza chawa.
Ya leo. Chawa.
Leo tunafukuza nini?
Chawa. Ngoja nifanye shughuli zangu mapema. Nipo kwa chifu.
Yaani usiuweke.
Siuweki hata kidogo.
Usiuweke.
Sawa.
Jitahidi usiuweke bwana.
Haina shida.
Sio tena unaingia ndani unamwambia mwenzako usiuweke.
Bwana na wewe naye Galasa ushaanza. Sijui upoje.
Nakuelekeza usiuweke. Usijue ukauweka.
Galasa nyie. Ngoja nichukue kuni zangu.
Muone?
Anoga.
Kwanza kwa kupotea wewe hata nyumbani kwangu kuja jamani kweli.
Amna, si unajua tena pilika pilika za kijijini.
Sawa mdogo wangu. Kingine nilichojia kuhusu falsafa yetu ya kijiji. Kwanza kuna habari yoyote umeipata?
Habari gani tena dada? Maana hapa kuchi kijiji hichi.
Mdogo wangu, hujasikia habari kuhusu kikao?
Kikao nilishapata taarifa, maana alipita hapa darasa akaniambia, ila tu hajanitosheleza zaidi. Yani kikao hicho, yani kwanza saa ngapi na cha husiana na nini?
Kiukweli kabisa siwezi kufahamu. Ila ninachojua mimi kuhusu huyu kijana anayosumbua falsafa yetu ya kijiji ni Alfa na ukoo wake wote. Maanake yule kijana ujue anajifanya yeye ni mshenzi. Na hisi ndo atakuwa anazungumziwa huyo huyo Alfa. Na kuhusu maendeleo yetu ya falsafa yetu ya kijiji, si unajua tena?
Aha. Haya dadangu,
Ndio hivyo, usikose basi.
basi haina shida, ikifika saa 10 basi nitahudhuria dadangu.
Sawa mdogo wangu, naomba nikuage niende.
Haya, karibu.
Kwa heri.
Haya.
Haya basi usisahau kuja na wewe eh?
Nakuja, usijali.
Haya basi mimi naenda.
Haya.
Usichelewe kwenye kikao.
Haya.
Ndio chifu wetu kipenzi. Tumeitikia wito wako na Bwana Galasa amepita kila nyumba. Kwa hiyo tumeitikia wito wako chifu wetu. Tunakusikiliza chifu wetu.
Na kiukweli chifu, sikuweza kuacha eneo lolote. Nilitembea choo hadi nyumba, kibanda kwa kibanda. Sijakula leo tu nimepata vidonda vya tumbo. Cheki ngoko hii.
Mimi nakujua, naelewa wewe kwanza wewe Bwana Galasa ninapokujua mimi. Haina haja, yani yote haya haina haja, haina haja. Haina haja kufanya hivyo.
Simona hata manyoya haya yaligeuka kuwa nyasi haya.
Haina haja.
Yaligeuka kuwa nyasi haya manyoya yangu mimi.
Sawa, chifu, lakini na imani atakuwa amekuelewa. Mimi naelewa vizuri jinsi ulivyo wewe, jinsi ya kusambaza taarifa. Wewe uko makini Galasa. Uko makini sana.
Nimesambaza nyingi.
Mimi sipingi kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo uliowaona hapa chifu ndio wameitikia wito na wanaokupenda.
Ndio. Asante.
Wabaya wamebaki, wazuri wamekuja.
Ni kweli iko hivyo, iko hivyo.
Sasa
Ni kweli chifu, na ndio maana tumeacha kazi zote za msingi ili kuja kukusikiliza chifu wetu.
asante. Mimi nashukuru kwa yote jamani, kwamba naamini nyinyi ndio ndugu zangu, msionipinga mimi kwa hapa sababu kijiji chetu hiki hapa.
Sawa.
Na naamini nyinyi ndio watu ambao mko nyuma yangu, nachoamua nyinyi pia mnakifuata.
Ni kweli.
Sasa mimi niwatoe hofu kwa hili hapa. Nashindwa kutoa adhabu kwa sababu sina mke.
Ni kweli, ni kweli chifu wetu.
Na huwezi kutoa adhabu kwa mtu anayekosea kama wewe mwenyewe hauna mke.
Sawa.
Ni makosa makubwa sana.
Sawa.
Kwa kuwa nyie ndio ndugu zangu mmeniridhia mimi ndugu yenu kuwa kama ndio kiongozi wenu kwa urithi wa kijiji changu kwa mzee Mchungu. Basi naomba leo hii nyie ndio mtawakilisha hao wengine, mimi mniridhie. Sawa? Sawa Kinyonga, au nakosea Kinyonga?
Ndiyo chifu,
Lesu mwasikia ndugu zetu.
na nimewasikia ndugu zetu, na kwamba mimi katika utawala wako chifu, nakumbuka tokea marehemu baba yako mzee Mchungu alihangaika sana, mpaka wewe sasa chifu wangu bado unahangaika. Lakini mimi kama unavyoniona najitahidi sana kupambana ili kijiji hiki kinyooke.
Kweli. Nakumbuka hata mwaka jana kuna madhara yalitokea kama unakumbuka.
Sawa.
Mazao yalikauka, maji yalikauka kwa sababu ya vitendo vidogo vidogo tu.
Sawa mama ndio.
Sasa mimi naomba chifu visijirudie.
Emkaa chini. Hivi unajua una matatizo gani wewe? Umekuwa kimya kwa kipindi sana. Unataka kuniambia kwenye hichi kijiji hamna kitu chochote kinachoendelea? Mbona kuwa mzembe hivyo wewe?
Hapana mkuu, mimi wala sio mzembe. Tena nafanya jitihada kubwa sana. Isipokuwa mkuu, muda tu umekuwa mgumu kwa mimi na wewe. Alafu mkuu, una taarifa kwamba leo chifu ameitisha kikao nyumbani kwake?
Kikao? Kikao cha nini tena?
Mkuu, tena hicho kikao kinatuhusu mimi na wewe. Usichokijua mkuu, hicho kikao kinahusu wanaovunja sheria katika kijiji hichi.
Sasa sikiliza. Ajuaye na kutuma. Sasa hivi hapa. Nenda kwenye hicho kikao. Kaharibu kila kitu, yani vurugua kila kitu. Kiufupi hicho kikao kisiendelee. Umeelewa?
Ndio mkuu.
Ah, nenda.
Ndio. Unajua uzito wote unakuja hapa kijijini kwetu kwa sababu story ya dhahabu.
Sawa sawa.
Na sitoa adhabu kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba sijaoa na sina mke.
Ndio.
Hapo ndo kuna ugumu. Kinyonga, unafahamu hili swala?
Hilo swala chifu wangu nalijua vizuri, na mimi chifu, usichokijua wewe, mimi ndo napambana sana ili upate mke, lakini yule ajuae na Alfa ni watu washenzi sana.
Kabisa.
Basi nashukuru sana. Mimi naomba leo kwa kuwa nyinyi ndio wawakilishi wangu hapa, watu wabaya hawajafika kwa sababu wao ndio watu ambao wananipinga mimi hapa kwenye utawala wangu.
Sawa.
Basi naomba leo mkiniridhia nyinyi hapo, basi na wengine wote pia wataniridhia. Naamini kabisa nitatoa adhabu kwa mtu yote ambaye anakosea kwa falsafa yetu ya kijiji chetu hapa nyumbani.
Sawa.
Ah ah. Wewe vipi? Umeondoka hapa hata sekunde 10 sidhani kama umemaliza.
Mkuu, kule hapa ingiliki. Chifu amefunga kila eneo la nyumba yake, hivyo nimeshindwa kuingia.
Ah.
Hivyo mkuu, chifu amefunga watu wote kwenye kikao, hivyo hatuwezi kuwagusa wala kuwaona.
Kwa anajifanya na akili nyingi sana eh? Sasa ngoja nimuonyeshe.
Sasa hivi sio na wasiwasi wowote. Hamna mtu wote anaweza kutoka kwa muda huu tena kwenda kwenye kikao. Nimefunga kila aina ya njia, kila mipaka. Walioenda ndo hao hao, hataongezeka mtu yoyote.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Basi kuwa na amani.
Sawa.
Mbona najisikia uvivu tena? Ila Mlekwa hajanipitia na tulikubaliana anipitie. Atakuwa hajaenda kwenye kikao au atakuwa na yeye kashaondoka kwenye kikao? Ha. Nisije nikawa najifanya mimi kimbelembele cha kwenda kwenye kikao, kumbe wenzangu hata hawajaenda. Mimi kama hizo adhabu za chifu na nizipate tu. Naishia hapa hapa, siendi kokote, narudi.
Sisi nasemaje chifu?
Naam.
Tumeshakulizia kwa sababu hakuna tatizo lilotokea mwaka jana ambaye mtu hajaliona. Watu walikuwa nagoma kwenda suna.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tukaa tunakaa na mkono wa sweta.
Na
Da.
Wewe afu wewe Galasa wewe.
tuliteseka, kijiji kizima kiliteseka.
Ni kweli iko hivyo.
Wanawake zetu wakawa wanashindwa kupata mambo mazuri.
Ya sana.
Sawa.
Kuanzia huyo Alfa na wengine wote nitafanyia kazi.
Ndio, sawa.
Sawa?
Tunashukuru sana.
Sasa kuna maji hapa yapo.
Tunashukuru. Ni kweli.
Maji hayo rasmi kwa ajili ya mimi kutawazwa rasmi kutoa adhabu kwa anayekosea yeyote.
Chifu, tuko pamoja na wewe. Kwanza tunahakikisha tu tunalinda falsafa ya kijiji chetu. Sawa?
Sawa.
Hilo liko sawa. Galasa? Sana hilo, nimekuelewa sana.
Sawa. Ah,
Sawa.
Hebu samahani kidogo.
Ni sawa.
Kabla hamjainuka kwanza, subirini kwanza. Hapa kwenye mazingira sijui ya kumwagia chifu maji. Apite mmoja mmoja, mnapita kwa mstari, sawa?
Sawa.
sawa.
Mambo sio mengi.
Sawa.
Wewe kama nyanyukeni, lakini taratibu taratibu taratibu.
Ah, sawa.
Yapite kama machifu.
Sawa, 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 sawa. Hilo halina shida, ila na hilo halina shida.
Nashukuru.
Wewe mbona unakaa mbali huko kuita huku?
Wenye mbago wote na wakurungwa wote mlokuja wote, muje mjione, muje mjione. Wakurungwa wote, taifa yote, familia zote. Anoga mwanangu, anoga. Karibu.
Siamini kabisa kama yaani hichi kimbwelu unacho umekipata. Jamani.
Hii ni kazi ya umma. Hii ni kazi ya kijiji nimefanya mimi. Nimetumwa na wanakijiji wangu nifanye ipasavyo. Lengo langu muishi kwa amani wanangu. Mataifa yote, makabila yote, mje mjione, mje mjione. Makabila yote na kijiji wote. Karibuni wanangu, karibuni.
Asante.
Safi sana. Wanakijiji,
Hatuamini chifu wetu.
amini usiamini unachokiona kwenye macho yako. Nipe uongozi, uongozi niliopewa sio wa kitoto. Uongozi niliopewa ni wananchi wote, wanakijiji wote mfike. Na nashukuru mmefika. Hii kazi ya wanakijiji, hii kazi ya umma. Wasumbufu wote tumewapata kwenye kijiji chetu. Sasa ni muda wenu kuishi kwa amani. Sawa eh? Au nani ana neno lake aniambie la ziada?
Kumbe ni hawa. Yaani chifu, nashukuru sana.
Ndio.
Yaani mpaka hatua hii nakushukuru sana. Maana hawa ndio walikuwa wanafanyisha mpaka hatulali, tukiamka asubuhi miili yote imechoka. Na mpaka tukilima mavuno wanachukua wao. Kwa hiyo leo kwa kweli chifu tunashukuru. Kiukweli wanastahili adhabu.
Sasa kuanzia leo mtakuwa salama kabisa. Mtawaruhusu mimi hao kwa muda wangu ninaotaka mimi. Sawa eh? Hata kama nyinyi mtaondoka, ila hawatabakia kwa amani, mtawaachia kwa amani. Chizala mwanangu, Chizala, Chizala mwanangu. Anoga manegwegwe miyangu.
Safi chifu.
Unakawia mno mwanangu.
Chifu, nilikuwa shamba limechelewa, hata hivyo taarifa tumezipata kidogo nimechelewa.
Hey.
Chifu, nilikuwa mbali mno. Hata hivyo wenyewe nimewaacha wengine wanakuja speed speed huko.
Hao si hatupati tena hao. Watachelewa kufika hapa, hatupati wakifika. Ila ongela kwa kuja. Na wewe ndio mtu wangu wa karibu na kutegemea mimi.
Naam chifu.
Hapa hakuna Galasa, Simoni Galasa. Simoni nani? Simoni nani? Kaiza, Simoni Kaiza hapa.
Wapo shamba chifu, wote wapo shamba.
Hapo shamba. Basi muwape taarifa kwamba wasumbufu tumewakamata. Sumaia mwanangu. Umewaona eh?
Yaani kwa kweli chifu siamini.
Ndio amini mwanangu.
Kwa nataka kuniambia sasa hivi tutakaa kwa amani kabisa.
Kabisa.
Mungu mkubwa kwa kweli.
Mtalima, mtavuna, mtalala kwa amani na maradhi ya kawaida hapa na pale hamtapata tena. Sawa kizao? Sasa huyu leo nitamtoa kila kitu. Nitamtoa kila kitu. Msiogope, msiogope. Msiogope. Yaani hapo ni ishara kwamba anatoka kila kitu baya kwenye mwili wake, kinamtoka kwenye mwili wake. Nyinyi msihofie kwa msihofie kama watawang'ata. Hapana. Sawa eh? Kwa kimbululu tena hatakuwa na kazi yoyote.
Tunashukuru chifu wetu kipenzi. Toba.
Tayari huyo. Kavaa usinga wangu. Wananchi wangu, nashukuru kwa kuja.
Asante chifu.
Muendelee kubeba uongozi wangu mpaka mwisho wangu utakapofika na mimi. Atakaye kuja nyuma yangu na mimi kama mimi.
Sawa chifu.
Nashukuru kwa hilo.
Sawa, sisi hatuna la ziada.
Sawa.
Yaani
Ndio.
kwa kweli chifu, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametujalia chifu mwenye hekima, busara na upole. Kama si hivyo, sasa hizi tungekuwa tunazidi kuteketea, maana kijiji kilikuwa kishaharibika kabisa. Yaani Mungu akujalie.
Amina inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Alafu chifu, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu.
Safi sana.
Hadi chikimbululu umekipata?
Ita. Na msumbufu sana huyu. Alikuja mara ngapi gizani huyu?
Yaani hata yani siamini hapa chifu, yani kama nipo ndotoni.
Sawa.